Alikuja na data ambazo ni za upande data, yani ni kama ukiulizwa Tanzania na mikoa mingapi, wewe kwa sababu unaujua mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana yake wewe unaijua Dar peke yake, ila kuna mikoa mingine wewe huijui. Kwa nafikiri labda Mwijaku kuna vitu anaweza akawa na elimu navyo, labda hiyo biashara umeona akiwa na promote ya mitumba na nini, inaweza ikawa sehemu nzuri kwa yeye kuielezea zaidi. Hiki kidogo kidogo, nafikiri kuna vitu vingi vinamkwepa. Anaweza akaja na data, kwa mfano kwa miezi takribani 11 ambao tumeingia, 12 ambao tumeanza kufanya kazi katika klabu ya Yanga, miezi miwili au mitatu tu ambayo tumezidiwa na makolo kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Kwenye upande wa viewers YouTube, unajua kingine mzee digital uongelee Instagram peke yake. Tunazo platforms, tuna YouTube channel, tuna Twitter, tuna Facebook, tuna TikTok, tuna applications, tuna website. Hizo zote ni digital platforms ambazo tumezitumia. Kwa hiyo huwezi kusema hawa kwa sababu Instagram wamezidiwa followers mitandao ya kijamii, huko Instagram wana follow, bado tumewazidi kwenye engagement. Jana tumeongoza na kuna kipindi tumeongoza katika mitandao yote ya kijamii, tumeingia top, kuna wakati tumeongoza mara moja. Ya vilabu ambavyo kucheza mashindano ya AFL ambayo pengine yangewakuza kwenye social media, lakini bado sisi ambao hatuko kwenye mashindano makubwa. Inatokana na nini? Kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni uwekezaji na mfumo wa mabadiliko ambao umefanya.
Okay.
GSM ametumia zaidi ya bilioni 1 kwenye mfumo wa mabadiliko. Engineer amefanya mabadiliko makubwa. Media ya Yanga ndio media team ambayo ina watu wengi na vifaa vingi na bora kuliko klabu yoyote Tanzania. Kuliko klabu yoyote Tanzania. Tuko zaidi ya watu siku 15 kwenye idara hiyo hiyo moja.
Okay.
Kwa hiyo kumekuwa na mgawanyiko mzuri wa matukio. Lakini sisi ni namba 2 Afrika kwa subscribe, kwa YouTube, kwa viewership.
Viewers.
Tumewapita vilabu vingi. Tumekuja Alwatan. Wakati tunakuja hapa hatukuwa na subscribers, ngoje.
Simba rudi sayo.
Wakati tunakuja hapa YouTube hatukuwa na subscribe, hakufika talaki kama sikosei.
Tuweke sawa hiki kitu. Tuweke sawa.
Ilikuwa na no, ilikuwa laki moja na elfu ishirini na tisa.
Moja na nusu na elfu ishirini wakati tunaanza sisi azem, baada ya ongezeko.
Wakati mnaanza.
Tulivyokuja sasa hivi tumepita, hakuna klabu inatufikia sasa hivi.
Okay.
Sasa sijui Mwijaku kama hilo analiona au halioni. Lakini hebu wakati ngoja naangalia hapa.
Mwijaku amesemaje?
Mwijaku anasema tujifunze kwa waliofeli.
Mwijaku bana anasema mjifunze kwa wenzenu Simba content jinsi wanavyozichangamkia.
Sisi tunajifunzaje kwa waliofeli?
Mwijaku aone, Mwijaku aone. Mwijaku ana elimu ya media. Yaani Mwijaku ukija
Mwijaku ana elimu kuhusu biashara ya mitumba, juzi niliona akiwa of course.
so media.
Sio mimi.
Hajui.
Ana
Mwijaku hata ukimwambia kuhusu interaction, kuhusu impression za Instagram, pengine anafundishwa na watu.
Bwana Priva, wakati unaangalia huko.
ngoja nikuoneshe, ngoja taratibu taratibu. Kwa mpole.
Okay.
Sisi tunaoneshana bwana, lengo si kusaidiana. Aha. Iko wapi?
Tunaenda kwenye
Ngoja. Basi. Juzi niliweka juzi.
Latest.
aha.
Hii niliposti mwezi wa 10. Mwezi Machi mwaka huu Instagram tulikuwa nafasi ya 3.
Aha.
Mwezi ya sita.
Tukiwa na viewers milioni 6.23 mbili tatu.
Mwezi wa 5 tulikuwa, mwezi wa 4 tulikuwa nafasi ya 5. Mwezi wa 5 tukawa nafasi ya 2. Mwezi wa 6 tukawa nafasi ya 2.
Pili.
Mwezi wa 7 tukawa nafasi ya 4. Na mwezi wa 7 nafasi ya 4 tulikuwa na viewers milioni 10.
10, imagine.
Tulisurpass rekodi ya kuwa na engagement ya impression ya 10 millions. Hakuna klabu ambayo iliwahi kufika katika kipindi hiko.
10 million is not a joke, brother.
It's not a joke, brother.
Kwa mwezi hiyo una.
Tukaenda mwezi August tukafikisha pia impression ya 10 million. Tukaenda September tukaenda milioni 8. Ile tuliofika 10 million August tuliongoza Afrika sasa.
Okay.
Namba 1.
Yeah. Kama ambavyo tumeongoza mwezi huu, mwezi Novemba.
Mwezi wa 9, mwezi wa pili tukawa namba. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 tumekaa namba 1 mara 2.
Ambacho kitu
Alafu tumekaa mara 2 mara 3.
Mara tatu.
Okay.
Alafu anatokea mtu mmoja
Anamwambia tujifunze.
yuko zake China huko, kaagizwa vitu vingine kwenda kutangaza biashara ya mtumba, anataka kuja kuwa mtaalamu wa masuala ya social media and interactions.
Okay.
Sasa hivi tumefika viewership YouTube. Tunaongea kwa fact.
Sio makelele.
Tunaongea kwa namba. Numbers don't lie, bro.
Number don't lie. Tunaenda kwa fact hapa. YouTube Yanga TV hii hapa. Yanga TV bwana,
Subscribers 462,000.
Tunaongoza Tanzania.
Yes, 462,000.
462,000. Lakini kingine
Ambaye alikuwa anaongoza mtani hiyo. Nyinyi mmekuja kupiga shuti la juu kwa juu.
Unatafuta nini?
Alikuwa haongozi, alikuwa peke yake at the time kwa maana ya
Okay.
Viewers milioni 84.
competition wise. Milioni 84, klabu namba 2 Tanzania yenye idadi hiyo kubwa.
Afrika.
Wewe nitakupa kazi ya kwenda kuangalia hiyo kama wametuzidi makolo kwenye hii nanili hii views.
Viewers.
Kesho nakuja Kishamba Media, nitafanya kazi wiki nzima, kazi yangu kudeki pale ofisini kwenu.
Bila kulipwa.
Kazi yako
Silipi chochote.
Nauli wala chakula.
kudeki ofisi nzima
Kudeki ofisi nzima. Kama kuna klabu yenye viewers milioni 84 Tanzania YouTube.
kwenye Instagram na kwenye
Na mimi
YouTube.
YouTube.
Na kama wana subscribers 562,000 nakuja kudeki kwenye ofisi yenu
nitakuwa naenda kuchota maji kuvuka ngamo ya barabara kuleta ya kudekia.
Club na YouTube channel ya media ya club.
ya media. Na kama kuna klabu imeongoza Instagram kwenye impression kwa miezi 10 mara nyingi zaidi kuliko sisi, nakuja kudeki mwezi mzima kwenu. Asante.